Katika Afya Comedy wiki hii.
Kipindi hewani ni Afya Comedy. Ni platform pekee ambayo inakuletea vichekesho, tunakupa jokes, tunakuchekesha, tunakuondoa mawazo, lakini tunakufundisha kuhusiana na masuala ya afya. Na humu kawaida huwaga sipo peke yangu, nipo na ndugu yangu kabisa wa karibu, anaitwa
Pepe Comedian.
Karibu sana. Hii ni Afya Comedy. Pepe, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, sijui wewe.
Mimi niko poa kabisa ndugu yangu, namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri, shavu linazidi kunawiri.
Ndio. Naliona.
Unaliona? Lakini amkawii, unajua kibongobongo ukinenepa,
Tayari.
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 Kikubwa ni kuwa na afya njema.
Ndio.
Wananisema oh, sina magari ya kifahari, sina magorofa, sina majumba.
Mm. Mm.
Huo sio utajiri.
Ndio.
Utajiri ni kuwa na afya njema.
Ni kweli.
Umeshanielewa?
Ni kweli.
Yes. Pepe, katika mtaa ambao unaoishi ni una umbali gani mpaka kufikia kituo cha afya au hospitali?
Mm. Mtaa unaoishi, unajua kuna mitaa mingine hospitali hamna, vibanda vya waganga vimejaa. Ukipita unasikia nyungu, ukipita huku sijui kuku tu anachinjwa kwa kwa kwa, yaani hospitali kuiona nadra. Ila mtaa wangu mimi bwana, hospitali ipo.
Hospitali ipo.
Ipo na hospitali ambayo ipo, ila baadhi ya watu tu kwenda kuangalia, kwenda ni kufanyia matibabu inakuwa ngumu. Sasa sijajua
Umeongea kuhusu nyungu. Nimekumbuka kipindi cha kujifukiza.
tangu corona ianze, nyungu imekuwa noma.
Sasa hiyo nyungu gani unayozungumza hiyo, ya kujifukiza, ya kuhusiana na corona au hata malaria?
Nyungu, tatizo la nyungu ni nyungu. Yaani nyungu inaingia na ugonjwa wote tu. Sasa hivi hata ukiwa na sasa hivi mwanzo silikuwa ukisikia malaria si vifua si nini, weka nyungu. Sasa hivi hata kama mtu ana mkopo benki hajalipa anapiga nyungu. Sasa nyungu ina usala na nini? Anaweka sufuria lake, anawaza tu mkopo nitalipaje nyungu.
Nyungu.
Kumbe stress za mkopo hajarejesha. Unaelewa?
Okay.
Sasa hivi kaachwa mtu na demu wake mpenzi wake anapiga nyungu, stress zitoke. Sasa nyungu ndo inazidi kukandamiza. Unajua ukikaa ndani ndo miwazo inakuja, ni kama ex wako anakuja kukua.
Hiyo inaitwa kujichukulia sheria mkononi.
Yeah.
Kwa sababu kwa hali ya kawaida mtu anapoumwa anashauriwa na wataalamu wa afya aende katika kituo cha afya, aende akapate matibabu au afanyiwe uchunguzi zaidi, si ndio?
Ni kweli, ni kweli.
Lakini twende taratibu.
Uchunguzi inabidi ufanyike.
Tukizungumzia hapa ndo tulipo.
Ndio.
Tukizungumzia uchunguzi,
Naam.
wewe mwenyewe nini kinakujia kichwani tunapozungumzia uchunguzi wa afya?
Uchunguzi wa afya, napata kitu kama sound check.
Sound check ni nini? Sound check si ile ambayo tulienda kwenye mashow.
Sound check. Kwenye maspika. Yaani inaitwaje nini?
Hiyo sound check ni akina wanamuziki, akina Diamond ndo wanaenda sound check.
Ndio sound check. Ile hospitali afya check.
Inaitwa afya check.
Yeah, of course.
Check up.
Check up.
Hiyo hiyo check up.
Sasa wengine wanakuwa hawaendi kufanya check up. Unakuta mtu tu anaumwa kichwa au malaria. Afu mtaani ushaikuona unaenda mtaa ukiwaelezea tu, mwanangu najisikia, mwanangu nasikia kichwa kinauma.
Hiyo typhoid.
Mwanangu nasikia sijui yani sielewelewi kichwa. Wewe kunywa maji. Kunywa maji lita 10. Yani hapo malaria inaondoka faster. Basi huyo mwamba atakunywa maji, mwisho tumbo limemvimba limewamba, lakini malaria iko pale pale. Kwa hiyo hiyo watu kufuatilia kwanza kwenda hospitali wanakuwa wagumu sana.
Yeah. Wanakuwa wagumu.
Sijajua kwa nini. Lakini hata hivyo, hata hospitali nao kwa nini wanaogopa mambo mengi? Hospitali watu wa field wapo humo. Umeelewa? Mtu katoka huko Mbwinde anakuja kufanyia mazoezi hospitali. Sasa wewe uingie ukutane na hao watu wa field. Ndio utakuta bwana wanaitana, wewe Mwajuma.
Inakuwa
Kuna siku mimi mtu wa field na ile hospitali imeshafungwa ile.
okay.
Ilifungwa, ilikuwa kidogo hawajawako serious.
Na ndio maana tunazungumza hapa kwa sababu Wizara ya Afya wenyewe wako makini sana na kila siku wao wanafuatilia haya masuala.
Yeah.
Tuambie Na uzuri ishafungwa, ina maana hatua tayari zilishafanyika. Hem, tupe sasa hiyo experience.
Nimeenda pale bwana, ananiambia bwana, kaa tukuchome sindano na malaria. Sawa. Alienda Fatuma, ndio huyo wa field sasa.
Fatuma Feti mwenyewe.
Fatuma Becho akaja pale. Wewe kila siku nakwambia ukiona wagonjwa usikae pembeni, kaa hapo. Sasa mimi niko nasikiliza. Basi sawa, hebu kaa vizuri. Nikakaa. Sasa wakati anachoma anasema sio hapo, chomoa. Anachomeka tena sio hapo, chomoa. Nikasema hii kalio fenesi sasa. Maana tobolewa. Sio hapo chomoa. Sasa akawa sasa anabonyeza bonyeza sehemu. Angalia sehemu yenye nyama. Unajua pale kuna mstari, nadhani unaujua mstari wa ikweta. Wakati anabonyeza bonyeza kalio, anaendana kwenye mstari wa ikweta. Anaambia kaka, usibane makalio. Nikamwambia wewe kidole chooni, kidole kinaenda. Ukikosea utasemaje? Nikamwambia haiwezekani bwana, haiwezekani. Unakuta sehemu nyingine nani bwana Kitenge, unaenda sehemu unaumwa sehemu ambayo labda za siri bwana Kitenge. Unaenda pale unamuonyesha daktari yule dada anaona wanaitana Fatuma, njoo. Anakuja anaangalia, hii jamani, pili, njoo. Anakuja pale anaangalia kundi hilo, hii jamani, Asha, benchone mambo. Mambo tena au ugonjwa hii jamani. Wewe atakushangaa mpaka unasema haya mambo vipi? Yaani ujue mimi nakwambia hiyo hospitali mpaka ilifungwa. Bro, hasa achana na hao, unakuta sehemu nyingine unakuta mtu ana mawazo yake, kaachwa na mpenzi wake. Wewe umekaa pale masuala ya sindano, umekaa umeshatoa nguo yako, jamaa anampigia simu mkewe labda amegombana naye. Nakwambia wewe usinichanganye. Usilete mambo masiala. Mimi nakuja huko, kumbuka bwana, osha kuandaa kalio la kuchoma. Nakwambia tulia. Bwana wanawake wengine, dawa ile si ndio hii iloweka. Hii dawa si hii dawa ya nusu kaputi si ndio hii. Bwana, yaani hujui kama hii si ndio hii ama kwani mimi nilichukua, wewe huna taaluma ya kwani nilitaka kuchoma ni hii kwa sababu changanya. Wewe utamwambiaje? Tunaambia hii ndio nusu kaputi au leka kajisahau kwa sababu unaangalia huko. Umeelewa? Anakuchanganya.
Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinasababisha watu wakawa wanaogopa kwenda hospitali.
Yeah.
Lakini pia hata na maneno ya watu pia. Mimi nishakukaga sehemu bwana nikasikia watu wanaongelea kuhusiana na hospitali. Hivi ushapata experience ni jinsi gani yani mtu anavyoingia hospitali alafu katika wakati wa kupewa majibu. Wewe ushapata ile hali ya kupewa majibu ile? Balaa.
Hilo ya naona watu wengine wanafanyia.
Yaani unapima vizuri. Alafu ile tabia unajua ukiendelea kuizoea inakukaa. Mimi kuna mshikaji wangu ashakimbia mpaka majibu ya malaria.
Acha.
Nakwambia. Twende break.
Wengine ila wengine waoga sometimes mtu anashinda kuna nio aenda kupima labda HIV. Akiambiwa bwana tutaka tukwambie bwana kwa jinsi tulivyokuona yani wewe usisogee afu anatulia. Uko vizuri, tuendelee. Endelea. Bwana kwa jinsi ulivyokuona yaani hataki sasa, anataka baadaye hapo hapo bwana.
Sasa ulienda kupimia nini?
Kwa hiyo kuna watu tupo kwenye onea.
Yeah. Tupo onea.
Acha.
Mimi nakwambia tupo hewani sawa, tuangalie. Hii inaitwa Afya Comedy. Natumai unaendelea kuburudika. Tunachokizungumzia hapa ni kwamba kuna umuhimu sana wa kucheki afya yako.
Yeah.
Na hata kama uumwe. Hata kama uumwe, nenda hospitali kacheki afya, kafanyiwe vipimo vyote ili kusudi uweze kujua tatizo. Na unajua sometimes unaweza kuwa unatembea kumbe ukawa una matatizo na hujijui.
Ndio.
Kumbe unatembea alafu mapigo ya moyo yako hivi na hivi na hivi, mara sukari ipo juu. Ndio maana unashangaa mtu kadondoka chini.
Kadondoka.
Kadondoka kafa, mnaanza oh kalogwa.
Sasa.
Umeshanielewa? Tukutane episode ijayo. Hii ni Afya Comedy.